Pole sana. Unalia kitu gani? Mmefungwa, unalia mwamuzi au kitu gani kinachokuliza?
Sio hivyo, sio matokeo. Yanga kama anatuweza sana yani. Yaani kama Yanga anatuweza sana. Hii inaniumiza sana. Nimejiamini na kikosi changu leo kila muda. Nimesamehe nikajua tutakaa sawa.
Lazima ubie, dada analia kihaki. Haki ya kwake.
Imeniumiza sana hii. Sikutegemea ile. Kwa sababu kwa hiyo kila dabi zimefululiza. Sisi tuwakufungwa na Yanga. Sisi tuwakufungwa na Yanga. Ina maana sisi wakisema Simba ni mbovu, kweli ni mbovu. Kama mashabiki mimi nimeumia sana kwa sababu sikutegemea hata draw, sikutegemea. Lakini mwisho wa siku tumefungwa goli moja. Nimeumia sana.
Wewe ulitegemea utawafunga Yanga.
Sote kuwafunga. Kikosi chao na cha kwetu kilivyopangwa ni tofauti sana. Kuna wachezaji wa kwetu ni wazuri zaidi hata wa Yanga. Mwisho wa siku tumekuwa tunaburuzwa tena na Yanga. Hii imeniumiza. Simba imeniumiza. Nimelia sio kwa sababu ya kufungwa, sio pressure, sio matokeo matatu, sitaki. Sio kulia. Anayejua mpira. Mpira umecheza vizuri, lakini kama umecheza mpira vizuri, Simba umecheza vizuri, unafungwaje? Unakaba, unaenda kila engo, unafungwaje? Unafungwa goli la kipumbavu kabisa lile, la kijinga kabisa lile. Unaona kumlaumu refa? Sio. Sio. Hata wao huyu refa alivyopostiwa walisema ni wa Simba. Mwisho wa siku nataka niongee jambo moja. Mpira umechezeka pande zote mbili. Wenzetu wana mbinu, wametuzidi. Kilichoniuma jambo hili, mistake moja wametufunga. Hiyo ndio imeniumiza
Ateba akapata nafasi kashindwa kufunga.
kabisa. Kashindwa. Na inaonekana nani hajaona? Unataka kuniambia kwamba no. Hii ndio inaniuma. Kwa nini kila siku tuonekana sisi kwa Yanga wabovu wakati na timu kubwa? Imeniuma sana. Yaani mimi wakuja kutoka kazini, wakuleta tiketi nimeomba VIP na nimeka oda nikiwa mkoani, nimekuja na treni wa Mama Samia, nimetumia 280,000 kuja kuwahi mechi, mwisho wa siku nakuja kwa matokeo kama haya. Haya, waambie watu wa Simba na bajeti zangu na kila kitu, wanipe 500,000 zangu. Nimalize. Wanipe uongozi wa Simba, wanipe.
Nani sababu?
Na waipenda Simba, nimeamua kutumia gharama zangu karibia 500,000 kutoka mkoani mpaka kuingia hapa. Mwisho wa siku nakuja kupokea matokeo ya kipumbavu haya. Niache bwana.
Kwa kikosi hichi kweli
Mpira tumecheza mpira mzuri tu, umeelewa? Tumecheza mpira mzuri. Umeelewa? Tumecheza mpira mzuri. Ndio vile tumefanya makosa, tumeadhibiwa. Tumecheza mpira mwingi tu, makosa madogo madogo tu.
Kwa rangi zako leo tunaoga au tunaoga hivyo hivyo?
Mimi sina shaka wala, sina shaka, mimi niko hivi naenda mpaka nyumbani hivi. Hamna shida yani. Sina shida yoyote yani. Najiamini na mimi Simba kwamba itafanya vizuri zaidi, umeelewa? Naamini Simba itafanya vizuri zaidi, sina shaka. Sawa, hamna shida.
Alama 5 nyuma mpinzani wako. Hii
Alama 5 mechi nyingine hajacheza, alama 5 wakati hajacheza, hamna shida. Alama 5 hajacheza bado. Ubingwa bado nafasi kubwa ipo. Unaelewa? Ubingwa nafasi kubwa ipo. Unaweza kufanya vizuri. Ni makosa madogo tu. Ila waangalie kwa upande wa waamuzi, waamuzi hawako makini sana. Yote waamuzi kuchezesha mpira kwa kukariri. Waamuzi hawako makini sana. Wasio wanakariri waamuzi.
Mkubwa
Ulitaka leo nani?
Waangalie waamuzi wengine. Kayoko kwenye mechi zetu hatufai. Anaharibu sana na kariri sana. Anaharibu sana mechi zetu yani. Yaani ukichezesha mpira, chezesha mpira unavyotakiwa, chezesha sheria 17 zinavyotaka. Hata kuchezesha mpira kwa unaangalia vitu hivi vitu vinafeli. Unaelewa?
Kwa hiyo sio Kayoko, sio refa kuchezesha mechi ya Simba na Yanga, atafute refa mwingine.
Kama pia Kagera Sugar.
Kama inawezekana, kama kuna sheria ya kwenda kubadilisha mfumo tu. Refa anachezesha mechi ya Simba na Yanga atoke nje ya nchi. Kama inawezekana TFF ili walisikie, kama inawezekana refa kuchezesha mechi ya Simba na Yanga atoke nje ya Tanzania aje kuchezesha mechi ya Simba na Yanga. Kwa sababu marefa anachezesha kwa kukariri. Mpira uchezesha kwa kukariri, mpira uchezesha kwa sheria. Kwa sheria ndio tunasema uwanjani zinatakiwa zitekelezwe. Mpira uchezesha kwa kukariri unaharibu kila kitu.
Kwa hiyo Kayoko kikariri.
Anakariri, hawezi kuchezesha mpira, hiyo anakariri. Anajua kama kukugonga umefanya rafu, kucheza tafu anajua umefanya rafu. Hamna mpira huko hivyo. Mpira unatakiwa uchezeshe kwa haki, chezesha kwa sheria zinavyohitaji.
Lakini mtani anasema naye kanyimwa penati.
Akanyimwa penati wapi? Ndio nakwambia Kayoko hamna refa wa kuchezesha Simba. Mimi naomba TFF walisikie hili ombi langu. TFF najua waadilifu, wasikivu, watalisikia hili ombi langu. Wafanye mechi ya Simba na Yanga kama kuna uwezekano, kama kuna sheria au kuna kipengele cha kubadilisha, refa atoke nje ya Tanzania aje kuchezesha mechi ya Simba na Yanga dabi. Elewa? Huu ni ujinga, tunafanya ujinga. Yaani marefa anacheza na kariri tu, ni ujinga. Elewa? Sisi tunakuja tunatumia pesa nyingi, elewa? Tunatumia pesa nyingi, tunakuja kuangalia Simba yetu, tunakuja Ndio hivyo.
Unajichora.
Mimi siwezi kupigana na mtu kwa sababu ya football. Unajua mpira ni upendo na furaha. Michezo ni Simba ni nguvu moja. Tubakia bado tunabakia kuipenda Simba.
Simba nguvu moja, ubaya ubwela.
Ubaya ubwela. Elewa, ila nakwambia hivi kwamba lazima wajiangalie, lazima wajiangalie kwa upande wa marefa. Lazima wajiangalie sana.
Leo kwa Simba amefanya nini kwenye mchezo
Shida ndo kama ninavyokuambia, waamuzi wetu hawako makini sana. Hawako makini sana waamuzi wetu. Unajua uchezeshaji wa mpira usifuate
Yaani watu washafanya mipango tayari, mechi ishachezwa tayari, wametuua, wametunyonga. Yaani kwa mpira hapo sisi hatuwezi kuendelea. Yaani kabisa. Wewe angalia mambo anatuletea, mambo gani anatuletea la kishamba rafiki yangu Kayoko. Anasema kujiongeza eh? Mambo gani hayo?
Unataka kufanyaje Kayoko?
Kayoko mpira hajachezesha 50 kwa 50. Yaani kuna sehemu kabisa wanaona kwamba ile sehemu hapo ya kuweka lakini anaacha. Ni kwa nini? Umeona? Mimi nimeumia, umeona baba, mimi nimekuja na msuri hapo, umeona? Nibaki na kina kipesi kama hivi. Sidharau, mimi narudi nyumbani nafanya nini nyumbani? Naenda kusema kitu gani?
Unaenda kulala?
Mimi nishatamba sana huko nyumbani huko. Unajua? Nishasema kama hivi. Lakini kitu kingine kocha katufundisha kocha. Unakaja hawa muda wote anatuzingua. Hawa muda wote anafanya nini? Mtoe, unaenda kumtoa Kibu na kijiji rafiki yangu. Mambo gani haya? Sisi tunaumia. Mimi naumia sana.
Ukubali ubora mpinzani wako ambaye alikuwa bora.
Hajakuwa bora, hajakuwa bora. Ile mbeleko ngoma ishachezwa tayari. Ngoma ishachezwa tayari. Mimi
Unaenda
naenda kwa namba kwa vipi mjomba, unaona mimi msuri hapa, msuri nabaki na msuri hapa rafiki yangu Mimi nasema nini nyumbani? Naenda kusema kitu gani nyumbani? Watu naelewa kitu gani huko nyumbani Nishatamba sana, ateba mtu hatari, uone ateba mtu hatari. Nishatamba sana. Angalia, nibaki na hapa, nafanyaje hivi? Nafanyaje? Refa katuua, Kayoko katuua Kayoko. Jamani marefa muangalie jamani, mpira huu sio kama hivyo, tunaumia. Mimi naumia. Mimi naumia sana, mnatuua, mnatuua, mpira hauwezi kuendelea kama hivi, mnatuua. Sisi tunapenda mpira, sisi tunapenda ukweli, lakini refa katuua. Refa katuua. Wewe. Yaani refa ulikuwa yani mchezo wa leo sio fair. Refa ndio katuua Simba. Goli letu halina offside wala nini. Kama ulioangalia ule mpira wakati unapigwa lazimeni kabla hujapigwa kamnyosha kibendera offside. Sasa uliona wapi mpira namna hiyo? Hakuna mpira namna hiyo. Tumefunga goli la haki, penalti mbili tumenyimwa. Kwa hiyo kama Yanga wanataka wabaki wao peke yao, waseme tu. Sisi hatuna shida, wacheze ligi peke yao bwana.
Kwa hiyo kubali ya Yanga, ukubali ubora wa Yanga.
Ana ubora wowote, mimi ndo nimemuonesha ubora. Mimi nimemuonesha ubora mpaka anabebwa. Kama kaangalie kadi za njano nani kapata nyingi? Ujue sisi ndio bora, yeye ndio alikuwa anazuia. Enda hivi. Kwa kweli hawezi kutoboa. Simba haipendwi. Simba haipendwi. Shida kutembea. Kashinda kutembea vipi? Hapana, atatembea. Ateba katembea. Mpaka yupi? Ateba hujaona kadi kapewa kadi ya njano. Hujaona kwa Simba leo na Kayoko. Nani na Kayoko.